Tupe usiku wa mwisho Captain Samatta. Tunajua umechoka na unahitaji kupumzika Captain. Tunajua tukudai, lakini tupe usiku mmoja Samatta. Tupe usiku mmoja kukuaga unavyostahili. Tupe usiku wa mwisho tukuone kwa mara ya mwisho nyumbani, tukuage kwa heshima. Captain Samatta, mtu aliyetufanya tukeshe kuiangalia Genk hawezi kutuaga kwa namna hii. Mtu aliyefunga bao Anfield hawezi kutuaga kwa posti moja ya Instagram. Maneno yale hayatoshi, tunahitaji kukuona kwenye AFCON ya nyumbani. Tunatamani tupate usiku mmoja wa mwisho kuongea na wewe pale Lupaso. Ni wewe uliyetufundisha kwamba mtoto wa Mbagala anaweza kuota ndoto kubwa na kuzitimiza. Kabla yako wengi walidhani kucheza ligi ya mabingwa Ulaya au ligi kuu ya England ilikuwa hadithi ya kusimuliwa. Wewe uliigeuza hadithi hiyo kuwa uhalisia. Ulitokea kwenye viwanja vya Tanzania, ukatoa ubingwa wa Afrika na TP Mazembe, ukang'ara Ubelgiji, ukacheza ligi ya mabingwa Ulaya na baadaye ukawa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu ya England. Uliifanya dunia ijue kuwa Tanzania pia inaweza kutoa mchezaji wa kiwango cha juu kabisa. Vipi tukuage kupitia Instagram? Mafanikio yako yalikuwa kuamsha ndoto za maelfu ya watoto wanaocheza mpira kwenye viwanja vya vumbi Mbagala, Temeke, kule Mwanza, Mbeya, Arusha na kila kona Tanzania. Uliwaaminisha kwamba pasipoti ya Tanzania si kikwazo cha kufika kileleni. Ulivaa kitambaa cha unahodha kwa heshima, uliongoza Taifa Stars katika nyakati ngumu na nyakati za furaha. Uliipigania bendera yetu kwa moyo wako wote, ukawa kiongozi ambaye hukuwahi kukimbia majukumu, bali uliyabeba matumaini ya Tanzania mabegani mwako. Chini ya uongozi wako, Taifa Stars imecheza AFCON mara tatu na kuendelea kuandika historia mpya soka la Tanzania. Hatuwezi kukuaga kwenye Instagram. Tulimtukana Jack Grealish kwa sababu yako. Tuliishangilia Genk kwa mara ya kwanza, japo wengi wetu tulikuwa tuifahamu, lakini kwa sababu ulikuwa pale, Watanzania wote tulikuwa nawe pamoja. Tafadhali Mbwana, usiondoke hadi utupe last dance, last dagger. Mimi ni Steve Champion.